Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya watu 100 wakiwemo wanawake na watoto wamekufa katika shambulio la bomu lililotokea Kabul nchini Afghanistan, dereva wa BBC akiwa mmojawapo. Reli mpya kutoka Mombasa kwenda Nairobi yazinduliwa nchini Kenya, mradi mkubwa kabisa wa miundombinu uliofanywa kwa zaidi ya miaka 50.
Free speech or die, Portland. You got no safe place. This is America. Get out if you don't like free speech.
Anayetuhumiwa kuwaua wanaume wawili na kumjeruhi watatu kwenye treni huko Marekani kwa kuwatetea mabinti wawili wa Kiislamu afikishwa mahakamani.
Na katika michezo, ushindi mkubwa kwa Afrika katika kombe la dunia la vijana wasiozidi miaka 20. Vijana wa Zambia wailaza Ujerumani na kufuzu robo fainali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Bomu la kutegwa ndani ya gari limelipuka katika eneo lenye ofisi za ubalozi mjini Kabul nchini Afghanistan na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 100 na kujeruhi zaidi ya 300. Rais wa Afghanistan ameliita shambulio hili kuwa la kinyama dhidi ya raia wasio na hatia. Taarifa hii ina picha ambazo huenda zikakukirihisha. Beryl Wambani.
Magari ya kiraia yametumika kuleta majeruhi asubuhi ya leo, huku hospitali zikizidiwa na idadi ya watu. Watu wasiopungua 80 wameuawa baada ya bomu lililotegwa ndani ya gari kulipuka. Mamia ya watu wengine wamejeruhiwa. Ni shambulio kubwa kuonekana Afghanistan kwa miaka mingi.
Nilisikia mlio mkubwa na nikapoteza fahamu. Nilipofungua macho nilijikuta chini ya meza, damu ikitoka begani. Ulikuwa mlipuko wa kutisha.
Video hii imechukuliwa kwa mbali, lakini inaonyesha jinsi mlipuko ulivyokuwa mkubwa. Shambulio hili limetokea katikati ya mji wa Kabul wakati wa pilkapilka nyingi za asubuhi kwenye eneo linalolindwa vikali la Zanbak. Hili ni eneo ambalo kasri ya rais ipo. Jengo la ubalozi wa Ujerumani limeharibiwa vibaya.
Ja, wir haben ein fürchterliches Attentat in Kabul, direkt an der deutschen Botschaft mit unglaublich vielen.
Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani amesema idadi kubwa ya vifo ni ushahidi kuwa ugaidi bado unaendelea kutishia mataifa ya kimagharibi na hata wenyeji pia. Waandishi wa BBC katika eneo hilo pia wameathirika, huku dereva Mohamed Nazir akipoteza maisha. BBC imesema alikuwa mchangamfu na mwenye familia changa. NATO na baadhi ya majeshi ya Uingereza bado yapo Afghanistan, lakini kwa wanamgambo kuweza kupenyeza bomu kubwa kama hili katika mji unaolindwa vikali inaonyesha jinsi hali ya usalama ilivyo Afghanistan. Mpaka sasa si Taliban au Islamic State waliojitokeza kudai kuhusika na shambulio hili. Mashambulio Kabul si jambo geni, lakini bomu hili lilikuwa kubwa mno, na miongoni mwa waliokufa ni wanawake na watoto. Beryl Wambani, BBC.
Wakati huo huo, shirika la upelelezi la Afghanistan limesema ushahidi wao unaonyesha kuwa mtandao wa Haqqani, kundi linalojihusisha na Taliban, ndio limefanya shambulio la leo kwa msaada wa Pakistan. Taliban imekanusha kuhusika na Pakistan nayo imekanusha kuunga mkono wanamgambo katika eneo la mpakani. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Taarifa za vyombo vya habari vya Marekani zinasema kwamba Rais Trump ameamua kujitoa kwenye mkataba wa mabadiliko ya hali ya hewa nchini Paris. Rais Trump aliandika kwenye Twitter kwamba atatoa tangazo siku chache zijazo. Kujitoa kwenye mkataba huo kulikuwa ni moja ya ahadi zake muhimu wakati wa kampeni za uchaguzi, lakini hivi majuzi alisema kuwa bado hajatoa uamuzi.
Taarifa kutoka mji wa Calabar ulioko kusini mashariki mwa Nigeria zinasema kwamba kundi la maafisa wa jeshi la wanamaji wamekichoma moto kituo kimoja cha polisi na kuwaua polisi wawili kwa kuwapiga risasi. BBC imefahamu kwamba polisi mwingine watatu yumo katika hali mbaya. Ghasia zilizuka baada ya mzozo baina ya maafisa wa jeshi la wanamaji na polisi kuhusu ajali ndogo iliyohusisha bajaji. Daktari mmoja Mwingereza amefungwa kifungo cha miaka 15 kwa kufanya operesheni zisizo za lazima baada ya kuwadanganya wagonjwa wake kuwa walikuwa na saratani za maziwa. Ian Patterson alikutwa na makosa 17 ya kujeruhi kwa kukusudia na hatia 3 za kujeruhi kinyume cha sheria kwenye mahakama ya Nottingham hapa Uingereza. Jopo la mahakama lilielezwa jinsi alivyowapasua wanawake 9 na mwanamume mmoja baada ya kutia chumvi kuwa wana ugonjwa wa saratani. Rais wa Kenya amezindua reli mpya inayounganisha mji wa bandari wa Mombasa na mji mkuu Nairobi. Ni mradi mkubwa kabisa nchini Kenya uliogharimu mabilioni ya dola kuwahi kutekelezwa tangu nchi hiyo ipate uhuru wake miaka 50 iliyopita. Sasa itachukua saa 4:30 kutoka Mombasa hadi Nairobi. Hata hivyo, wakosoaji wanatuhumu kuwepo ufisadi katika mradi huo. Na sasa naungana na mwandishi wetu Ferdinand Omondi akiwa kwenye stesheni mpya ya reli hiyo. Ferdinand, upo hapo katika stesheni ya Syokimau. Tuambie mambo yako vipi?
Naam, Rais Uhuru Kenyatta tayari ashafika katika treni hii kutoka safari ya Mombasa kufika Nairobi. Alikaribisha kwa mbwembwe na shamra shamra nyingi. Mimi pia nilipata nafasi ya kuiabiri treni hiyo pia na kushuhudia kuzinduliwa rasmi kwa treni ya mizigo.
Ni mradi ambao rais anatarajia utasaidia kuimarisha uchumi na pia kumwezesha kuchaguliwa tena kuwa rais kwa awamu ya pili baadaye mwaka huu. Baada ya saa 8, treni hii inatarajiwa kuwasili Nairobi kutoka Mombasa. Bidhaa hii ingechukua siku 2 kufika Nairobi kwa njia ya barabara. Ni maendeleo ambayo rais anasema yanahalalisha gharama za mradi.
Today, we see what we can achieve
Leo tunashuhudia kile tunachoweza kufanikiwa kufanya kama taifa kama tukishirikiana. Reli hii si kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili ya vizazi vingi vijavyo baada ya sisi kuwa tumeondoka.
that will come long after we are gone.
Serikali inasema mradi huu umetengeneza nafasi za ajira zaidi ya 30,000 tangu uanze mwaka 2013. Wakosoaji wamesema gharama yake ni ya juu sana. Aidha, kumekuwa na madai ya ufisadi ambayo serikali imeyakanusha. Reli hii ya kisasa ndiyo imegharimu pesa nyingi zaidi kuliko miradi yote Kenya. Inachukua nafasi ya reli ya zamani iliyojengwa na wakoloni wa Kiingereza zaidi ya miaka 100 iliyopita. Benki ya Dunia ilipendekeza kuwa Kenya iimarishe reli hiyo iliyochakaa ili kuokoa pesa, lakini badala yake Kenya ikaungana na Uchina ikapata mkopo wa pesa na kuwatumia Wachina kujenga reli mpya. Na hii leo rais ameamuru kuwa kiti cha abiria cha kiwango cha chini zaidi kisizidi $7. Hili ni behewa la abiria wenye kiwango cha kawaida, lakini tayari nahisi ni kama mandhari yake ni bora zaidi. Kisha tunasafiri kwa kasi, lakini kasi hiyo siwezi kuihisi. Kwa hivyo treni hii ina kasi zaidi na pia starehe zaidi ya basi. Swali ni je, itakuwa tishio kwa wafanyabiashara wa magari? Dalili zipo. Safari moja ya reli ya mizigo ni kama safari 100 za malori. Aidha, itahitaji mabasi 50 kuwajaza abiria watakaoshuka kutoka reli iliyojaa. Lakini wafanyabiashara wa magari wanaimani kuwa biashara zao zitaendelea.
Sisi huwa tunachukua abiria katikati ya mjini na tunapeleka katikati ya mjini Mombasa na Nairobi. So abiria inaweza kuwa shida achukue taxi ama gari nyingine ashukishwe stage ya train na ama alipe fare nyingine ya kupeleka mpaka stage.
Tunaona hii reli ikianzia maneno yake kesho, kama kidogo sisi tutaumia, manake mzigo pia itakuwa ni kidogo kwa upande wa magari.
Serikali ya Kenya inafurahia kukamilisha awamu ya kwanza ya mradi huu kabla ya uchaguzi mkuu mnamo Agosti. Ferdinand Omondi, BBC, Mombasa.
Na baada ya kumsikia Ferdinand, sasa naungana na Profesa Herman Manyora, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi, ambaye pia ni mchambuzi wa siasa za Kenya. Karibu sana Profesa. Uzinduzi wa reli hii ya leo una manufaa gani kibiashara na kiuchumi na usafiri wa umma, kwa sababu umekosolewa sana na wapinzani huko Kenya?
Bila shaka haya ni maendeleo makubwa, kwa sababu sasa labda gharama za kusafirisha vitu kutoka Mombasa hadi Nairobi na hatimaye mpaka Kisumu na kuendelea Uganda, bila shaka zitapungua. Uharibifu wa barabara huenda basi ukapungua pia. Kwa hivyo una manufaa ya kiuchumi, japo kuna watu ambao wanahoji kwamba mradi huu kwanza haukufaa, kwa sababu hili ni taifa maskini, hizi pesa zingefanya mambo mengine makubwa, labda huu mradi ungengoja miaka mingine labda 30, 50 zijazo. Na kuna wale pia ambao wanahoji kwamba japo mradi unafaa, ilikuwa utekelezwe, lakini wakilinganisha na miradi mingine kama hiyo, kwa mfano Ethiopia, labda Morocco, wanasema ni kama tumeporwa sisi.
Tukizungumzia hao wakosoaji, serikali unahisi itapataje faida ili ilipe deni la mkopo uliotumika kutekeleza mradi huu? Labda ndo bila shaka wapinzani wana wasiwasi na hilo.
Ndio wataalamu wengi wa uchumi wameangalia hili swala na wakapiga hesabu na wakasema kwamba hawaoni namna gani hii reli inaweza kujilipa. Maanake hata Benki ya Dunia ilipendekeza kwamba labda ingekuwa vizuri tukarabati reli hii ya zamani, tuitumie tukingoja uchumi ukue kwa kiasi, labda hizi pesa zizalishe mambo mengine na zijenge uchumi, miundo msingi, barabara pale mashambani na kwingineko, na kuimarisha kilimo na unyunyizaji wa maji, taifa lipate utajiri. Baada miaka mingine baadaye tujenge hii reli. Na serikali haikusikia. Sidhani mimi baada ya kupitia kuangalia mambo na kukadiria pia na kusoma, sioni kama hii reli inaweza kujilipa,
China inajulikana kuwa na mfumo tofauti sana wa miradi yake ya kiuchumi inapoingia mikataba na mataifa mengine, hasa kwa miradi kama hii ya miundombinu.
haiwezi rudisha gharama yake.
Unadhani hii itaathiri vipi utendaji kazi wa reli hii?
Bila shaka kuna wengi ambao wanachelea kwamba mambo ya Kichina mara nyingi huwa ni hafifu hafifu. Kuna wale wanasema kwamba hii reli baada ya miaka labda hata 7, 8, 10 hivi itakuwa imechakara. Labda ni kweli, manake mambo ambayo Afrika ya Wachina wamefanya katika Afrika bado hayajachukua muda ili tuone. Kwa mfano, wamejenga barabara, wamejenga majumba makubwa makubwa katika Afrika, na ni mambo ambayo yamefanyika miaka hivi punde. Kwa hivyo labda baada ya miaka mingine ndio tutajua, lakini wengi wanadhani kawaida ya vitu vya Kichina haitadumu. Manake kuna malori serikali ilinunua katika jeshi ni bovu. Kuna mambo mengi kutoka China ambaye hayapendezi watu, na watu wanasema labda hata reli hii na mengine ambayo wanafanya huenda yasidumu, na itakuwa basi hela ambazo tumetumia nyingi zitakuwa zimepotea bure.
Shukran sana. Huyu ni Profesa Herman Manyora akiwa katika studio zetu za Nairobi. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Kiasi cha watu 90 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika shambulizi kubwa la bomu lililotokea katika eneo lenye ofisi za ubalozi mjini Kabul nchini Afghanistan. Rais wa Afghanistan amelaani shambulio hili na kulitaja kuwa ni uhalifu dhidi ya ubinadamu. Rais wa Kenya amezindua reli mpya inayounganisha mji wa Mombasa na mji wa Nairobi. Huu ndio mradi mkubwa zaidi wa miundo msingi nchini Kenya tangu uhuru wake. Mradi huu umefadhiliwa na serikali ya China kwa kima cha dola bilioni 3.5. Mtu anayetuhumiwa kuwaua wanaume wawili na kumjeruhi watatu kwenye treni katika jimbo la Oregon nchini Marekani amefikishwa mahakamani katika mji wa Portland huku akipiga kelele kifo kwa maadui wa Marekani. Imearifiwa kuwa watu hao wameuawa siku ya Ijumaa wakati wakijaribu kuwaokoa wasichana wawili ambao walikuwa wakisumbuliwa na kurushiwa maneno kutokana na chuki dhidi ya Uislamu. Suluma Kasim anaeleza zaidi.
Free speech or die, Portland. You got no safe place. This is America. Get out if you don't like free speech.
Jeremy Joseph Christian amefikishwa mahakamani katika eneo ambalo lina wasiwasi na kuhofia wabaguzi wa kizungu, na yeye hakuondolea hofu hiyo.
You call it terrorism, I call it patriotism.
Uhuru wa kuzungumza au kufa Portland, huna pahala pa salama.
Death to Antifa.
Hii ni Marekani. Toka kama hupendi uhuru wa kuzungumza.
Bwana Christian anatuhumiwa kumuua Telestin Namkai Miche mwenye umri wa miaka 23 na Ricky Best aliyekuwa na umri wa miaka 53. Mtu pekee aliyenusurika Mika Fletcher alifika mahakamani. Amesema yeye pia alifikiriwa kwamba angeuawa na amewashukuru sana abiria wengine.
They did what they thought the right.
Wamefanya kile walichohisi kuwa ni sawa kufanya. Kwa maoni yangu lilikuwa jambo la haki kufanya na imewagharimu sana.
Walioshuhudia wamesema watu hao walilengwa walipojitokeza kuwatetea wanawake wawili waliokuwa wakisumbuliwa kwa msingi wa Uislamu. Mmoja wa wanawake hao alikuwa amevaa hijab na rafiki yake ambaye sio Muislamu bado yumo katika hali ya mshtuko.
I just want to say thank you to the people who put their life on the line for me, because they didn't
Nataka kuwashukuru wote waliojitolea kwa ajili yangu, kwa sababu hata hawakunifahamu. Wamepoteza maisha yao kwa sababu yangu na rafiki yangu. Nataka kuwashukuru sana wao na familia zao.
to them and their family.
Katika Twitter yake rasmi, Rais Trump amevielezea vitendo vya mashambulizi ya kutumia nguvu katika mji wa Portland kuwa ni kitu kisichokubalika na kuongeza kusema kuwa waathiriwa walikuwa wakipinga chuki. Amesema tunawaombea. Wakati wa kikao kifupi cha mahakamani, huku akifanya zogo lake, Jeremy Christian hajajitetea mashtaka yake likiwemo kosa la kuchochea mauaji. Atafikishwa tena mahakamani tarehe 7 Juni. Suluma Kasim, BBC.
Awali ulisikia kuhusu taarifa ya reli ya Kenya ambayo imefadhiliwa na China. Bandari ya Hambantota kusini mwa Sri Lanka haitumiwi sana ingawa imekuwepo kwa muda wa miaka 7 sasa. Bandari hiyo ilijengwa kwa mkopo uliotolewa Uchina. Lakini sasa Sri Lanka inaipa kampuni moja ya Kichina dau kubwa katika bandari hiyo ili iweze kupunguza deni lake. Lakini wenyeji wengi wanahisi kuwa nchi hiyo inauzwa kwa Uchina. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
Ilifunguliwa mwaka 2010 na inagharimu zaidi ya dola bilioni 1. Gharama ililipwa kwa mkopo kutoka Uchina. Ilikuwepo meli moja tu hapa leo asubuhi na iliondoka muda mfupi uliopita. Bandari nyingine hii mjini Colombo inashuhudia meli kadhaa zikiwasili na kuondoka kila siku. Kwa vyote hivi vimejengwa Hambantota, lakini inatumiwa kidogo tu. Kwa Sri Lanka, bandari hii imekuwa kitega uchumi kikubwa kinacholeta faida chache. Hiyo inamaanisha nchi haiwezi kulipa mkopo iliyokopa kuijenga bandari. Na kwa hiyo badala yake serikali inapanga hivi sasa kuipa kampuni ya Kichina 80% ya dau ya bandari hiyo.
It is ill-affordable for it for an activity which doesn't bring any economic return.
Haiwezekani kwa kazi kufanyika ambayo haileti faida yoyote ile ya kiuchumi.
You can keep the place closed and pay off.
Unaweza kupafunga mahala na upalipie.
Why should you do that? Then the next option is look at people who'd like to come and take a for it.
Lakini kwa nini tufanye hivyo? Chaguo jingine basi ni kuangalia watu ambao wangependa kuja na kuchukua dau.
Na kuna miradi mingine kabambe Uchina inawekeza rasilimali. Baadhi ya miradi inayoungwa mkono na Uchina ilisababisha maandamano mapema mwaka huo yaliyofanywa na wenyeji wasiopenda kuuza ardhi yao, nyumba na mashamba ili viendelezwe. Lakini sio uwekezaji wote wa Kichina umekuwa hauna faida. Njia kuu na barabara zinazojengwa zimesaidia kukuza utalii.
We don't like give China.
Hatupendi kuipa Uchina ardhi yoyote, hatupendi. Sio Uchina tu, nchi yoyote inayokuja kuchukua ardhi hatupendi.
Lakini Sri Lanka imenasa kwenye mgogoro wa madeni na inadaiwa na Uchina peke yake dola bilioni 8. Kwa hiyo kama ni jambo baya au zuri, serikali hapa haina fursa kubwa ya kujadiliana na kufikia aina ya mapatano ya kusaidia uchumi wake na watu wake. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf na taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante Zuhura. Mbwembwe zimetokea nchini Zambia baada ya mechi ya kusisimua kumalizika ambapo wachezaji wake wasiozidi miaka 20 wamejikomboa na kuicharaza Ujerumani 4-3 katika dakika za ziada. Zambia wamefuzu sasa robo fainali katika kombe la dunia linaloendelea nchini Korea Kusini.
Zambia walionekana mwanzo kuwa wameshinda kwa 3-1 hadi dakika ya 90 ambapo yalipowageukia mambo na Ujerumani ikawasawazisha na hivyo kusukuma mechi hadi dakika za ziada. Shemi Mayembe ndiye aliyefunga bao la ushindi kwa Zambia katika nusu ya pili ya dakika 30 walizoongezewa. Sasa Zambia watakutana na ima na Ufaransa au Italia katika nane ya mwisho. Tumesikia kutoka baadhi ya raia wa Zambia wanahisi vipi.
Be sincere, if Zambia was to work on its defense,
Iwapo Zambia itajenga ulinzi mkali zaidi, hakuna timu inaweza hata kukaribia kutushinda. Kile kinachofanya timu yetu kuwa dhaifu kidogo ni upande huo wa ulinzi. Tukijenga ulinzi, naona bila shaka tukishinda kombe hilo.
Work on the defense. No team will come.
Cup ibwela, in short, the cup is coming. Trust me, I never lost hope from the first game. Trust me, me personally.
Zambia played a nice game.
Zambia wamecheza mchezo mzuri sana, isipokuwa kidogo walionekana kupoteza mwelekeo katika dakika 10 za mwisho, na ndipo Ujerumani wakasawazisha. Lakini namshukuru Mungu, tulirudi na makali dakika za nyongeza na tukashinda.
We did it.
Na hongera kwa Zambia, na bila shaka sote tutakuwa tunafuatilia kujua watafika wapi. Bingwa mara 9 Rafael Nadal amefuzu duru ya tatu ya French Open baada ya kumwonyesha kivumbi Mholanzi Robin Haase kwa seti tatu za Mhispania. Huyo anatafuta kutoa ushindi wake wa 10 katika mashindano haya ya Grand Slam. Sasa ameorodheshwa kukutana na Nikoloz Basilashvili wa Georgia kutafuta nafasi katika 16 bora. Katika matokeo ya awali, bingwa mtetezi Novak Djokovic amemlaza Sousa seti tatu za 6-1, 6-4 na 6-3 kufuzu duru ya tatu ya mashindano ya French Open yanaendelea. Sasa Djokovic atakutana na Mwargentina Diego Schwartzman. Katika upande wa wanawake, bingwa mtetezi wa shindano hili la French Open Garbine Muguruza ameponea kung'olewa katika raundi ya pili alipokutana na Anett Kontaveit anayeorodheshwa nambari 99 duniani. Serena alikuwa akitazama tu kando, bila shaka mwaka huu hatoshiriki hadi atakapojifungua, lakini dadake Venus alionyesha ushupavu kwa kumcharaza kwa urahisi Kurumi Nara kwa seti mbili tu za 6-3 na 6-1 na kufuzu duru ya tatu kwa mara ya kwanza katika miaka mitano. Akiwa na umri wa miaka 36, anakuwa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kuingia duru ya tatu ya French Open tangu mwaka wa 82. Na hayo kwa michezo, turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo Yusuf kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusiana na ile taarifa ya treni mpya nchini Kenya. Tunaanza naye George Opio huyo Otieno kutoka Nairobi, Kenya. Yeye anasema treni inazinduliwa ilhali wa Kenya wanazidi kuteseka na kulala njaa. Hali ya maisha imekuwa ngumu sana, huku bidhaa muhimu ikikosa kupatikana. Treni yenyewe inatumia diesel. Branson wa Nairobi, VK wa Nairobi, anahisi kuwa badala ya kuisifu nchi yenu kama wengine wanavyofanya, kazi ni propaganda tu. Na Favored R Grace wa Voi, Kenya, anasema sisi wa Kenya tulio wengi hatuna raha na hii treni, kwani kiasi kilichotengewa huu ujenzi ilikuwa iwe treni aina ya elektroniki. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hatimaye kamera huko Ukraine zimefanikiwa kunasa tukio la ajabu. Bomba la maji lilipasuka pu. Tizama hapo. Huu ni mtaa wa kawaida tu mjini Kiev. Ai, umeona hiyo? Ghafla bimvu, ardhi ikatikisika na maji kuruka na kusambaa kila pahala. Bahati nzuri hamna aliyeumia. Angalia hayo maji yote yanatiririka. Hamna aliyeumia. Baadhi ya gari ziliharibika na vioo vya magari kuvunjika. Subiri utaona tena. Subiri, subiri utaona hiyo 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 hiyo. Hatari.
Mengine si ya kucheka haya.
Akasi ya kucheka hivyo. Bahati nzuri hajaumia mtu. Kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Mimi naitwa Dayo Yusuf, kwa heri.
Mimi Zuhura Yunus, mlale unono.